Asante sana, ningependa niweze kuwasalimu popote mlipo. Amani ya Mwenyezi Mungu iweze kuwa pamoja nanyi. Pokeeni salamu zangu kabla sijamkaribisha Mwalimu Mutisia kwa ajili ya kipindi cha jioni. Ningependa niweze kuwashukuru wote popote mlipo. Na kabla sijamkaribisha, labda tu niseme mawili matatu kwa ajili ya kipindi cha afya. Lakini kabla ya yote, wacha tuombe kisha tusikie sauti ya Mwenyezi Mungu. Tunaomba. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya kuwa pamoja nasi, kwa ajili ya kutujalia neema, kwa ajili ya kutupatia nafasi ya kuweza kusimama tena katika viwanja hivi tunapolitangaza neno lako, kuwa pamoja nasi hata tunapojifundisha masuala ya afya, kuwa mwelekezi wetu na daktari wetu mkuu. Sisi tu tulio wanadamu tutumie tu kama vyombo, ili ya kwamba sauti yako iweze kuteremka ndani yetu na iweze kupazwa kupitia kwa midomo yetu, lakini wewe ukajulikane na sisi tulio wanadamu wasije wakatutambua. Hili ndilo ombi letu kwa imani, kwa jina lake Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.
Amen.
Ninakukaribisha kwa ajili ya kipindi kifupi kinaitwa kipindi cha afya. Na mwanzo kabisa, ili ya kwamba tuweze kuweka utangulizi, yani msingi ulio imara. Unajua hata wajenzi wakati wanajenga manyumba na majumba na magorofa, ili ya kwamba nyumba hizo ziweze kusimama, lazima waweke msingi ulio imara. Sasa leo hivi ningependa tuweze kuweka tu msingi wa afya, tuweze kujiuliza kwa nini tusome afya, ama umuhimu wa kusoma afya, umuhimu wake ni kitu gani? Kwa maana unapoangalia ulimwengu ambao tunaishi, takriban watu 80%, wanasema 80% wale wanazungumza Kiingereza, 80% ama 80% ya dunia watu ni wagonjwa. Kama hawana diabetes basi wako na magonjwa ya ulcers. Kama hawana ulcers basi wako na arthritis. Kama hawana arthritis basi wako na heart attack. Kama hawana heart attack wako na shida ya figo. Kama hawana shida ya figo wako na shida ya maini. Kama hawana shida ya maini, wanaume wako na shida za nguvu za kiume, nao wake wako na shida ya nguvu za kike. Sasa dunia tu mzima, yani kuna matatizo na magonjwa, lakini kusudi ya Mungu tangia mwanzo ilikuwaje? Ningependa msomaji aweze tu kufungua Biblia, aweze kunisomea kitabu kinaitwa Mwanzo 1 aya yake ni 26. Mungu alipomuumba binadamu katika enzi hizo, alipofanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, Mungu alimuumba binadamu pasipo magonjwa. Hebu sikiliza habari. Mwanzo 1 aya yake ni 26. Maandiko inasemaje?
Mungu akasema na
Kwa katika mbio iname, hawezi akainama, kwa maana mara o magoti inauma, mara o miguu inauma, mara mifupa, mara siwezi kunja, mara nikilala nasikia uchungu. Haya magonjwa yalitoka wapi? Kwa maana mwanadamu anapoumbwa, maandiko inasema ameumbwa katika mfano wa Mungu. Sasa mfano wa Mungu, sikia ulikuwa unafananaje? 5:48 mwalimu.
maandiko anasema basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yetu wa mbinguni alivyo mkamilifu.
Oh, kumbe mfano wa Mungu, sura ya Mungu ni katika ukamilifu. Kwa hivyo Adamu anapotoka katika mikono ya Muumbaji, baada ya kuumbwa kwa Adamu, Mungu alikuwa mkamilifu, hakuwa na magonjwa, yani alikuwa mkamilifu katika njia hizi. Luka 2:52, angalia. Na nakwambia hapa kwa wiki mbili na kuahidi utasikia mambo ambayo labda haukuwa na habari nayo, na kama ulikuwa na habari nayo labda ulikuwa umesahau, basi nitakukumbusha ya kwamba mwanadamu alikuwa katika mfano wa Mungu katika njia nne. Sikia njia ya kwanza, Luka katika mfano wa Mungu, yani Mungu Baba pamoja na Mwana walipokuwa akimuumba binadamu akatoka katika mfano wao. Sasa maandiko inasema huu ukamilifu ambao mwanadamu alikuwa nao ndio Yesu alipozaliwa pia akakuwa katika ukamilifu. Kwanza kupitia nini mwalimu wangu?
Hekima
Sasa mwanadamu alikuwa mkamilifu katika hekima, yani afya ya kiakili.
na kimo.
Kwa hivyo ni kumaanisha, subiri kwanza mwalimu, yani mwanadamu alipoumbwa hakuwa na matatizo ya akili.
Hakuwa na matatizo ya ubongo, hakuwa na matatizo ya kichwa, yani hakukuwa na magonjwa kama memory loss, hakukuwa na magonjwa kama migraine, yani kuumwa na kichwa kupita kiasi, hakukuwa na magonjwa kama Parkinson disease, yani ugonjwa wa kusahau sahau. Mwanadamu alikuwa amekamilika kihekima, kiakili, alikuwa sawa 100%. Sasa tutakuwa tunauliza, je, inakuwa kuwaje leo mwanadamu anaumwa na kichwa hata siku 3, na alipoumbwa hakukuwa na matatizo kama hayo? Sasa mwalimu, baada ya mwanadamu kukamilishwa kihekima na kiakili, teremka.
Maandiko yanamalizia kwa kusema na kimo
Asubiri. Maandiko inasema kimo chake, yani mwili wake ulikuwa umekamilika. Adamu hakuwa na matatizo na maini. Adamu hakuwahi shuhudia kitu inaitwa kidney failure, kidney stones, gallstones, pep stones. Yani hakuwa na matatizo kama hayo. Unajua leo wanadamu wanakuwa na matatizo ya kidney. Kidney ya mwanadamu leo ina fail, anatolewa, wanajaribu kufanya harambee, wanatafuta pesa, wananunua kidney nyingine. Haikuwa hivyo tangu mwanzo. Ilikuwa mapenzi ya Mungu mwanadamu akiwa na kidney mbili, figo mbili, abaki akiwa nazo mbili hivyo zilivyo. Ndio maana tutajaribu kuchunguza. Unajua leo hivi wanasema ya kwamba dunia mzima kila siku wanakufa watu takriban 10,000 kila siku wanapumzika, na hawapumziki kwa ajili ya uzee, tena hawapumziki kwa ajili ya accident, tena hawapumziki kwa ajili ya kuuawa na wakora, Wanasema watu 10,000 kila siku wanalala mavumbini, yani kifo, usingizi wa mauti kwa ajili ya magonjwa. Na wanaulizwa madaktari, mbona watu hawa wanakufa kufa? Wanasema ni kwa sababu binadamu amekumbwa na magonjwa yanaitwa lifestyle disease, yani magonjwa ya mfumo wa kimaisha. Wanaulizwa madaktari, mnamaanisha nini? Wanasema watu wa siku hizi na watu wa zamani hawafanani kwa mfumo wa kimaisha, yani lifestyle imebadilika. Unajua watu wa zamani kwao walikuwa na kula ndoma na ngwashe, kizazi changu na kizazi chako, tukiamka asubuhi ni chai na mikate. Ndio unaona magonjwa yamezidi katika uso wa dunia. Leo ni utangulizi tu, usiwe na wasiwasi, tutaangalia mambo haya. Sasa Adamu alikuwa amekamilika katika kimo. Adamu watoto, Adamu hakuwahi kuwa na tatizo la tumbo, ati anakula chakula tumbo inafura, hakuwa nayo. Ati Adamu anakula chakula leo, haendi choo siku mzima, kesho inapita, anaenda kesho kutwa. Adamu hakuwa na matatizo kama hayo. Sasa alikuwa amekamilika kwanza kiakili, kimwili. Hebu teremka na maandiko mwalimu wangu.
akimpendeza Mungu na wanadamu.
Maandiko inasema kwa sehemu ya tatu, Adamu alikuwa amekamilika, alikuwa mtu aliyekuwa akimpendeza Mungu. Basi Adamu alikuwa amekamilika pia kwa habari za kiroho. Ndio maana mwalimu wa Biblia yupo hapa na mwalimu wa mafundisho ya jioni yupo hapa, ili ya kwamba watu waweze kuitafuta na wanaandiko imesomwa, watu waweze kusimama katika njia kuu, wakaweze kuuliza mapito ya zamani, yani wakamilishwe kiroho. Na maandiko inasema pia Adamu alikuwa amekamilishwa akimpendeza mwanadamu, yani kwa ufupi alikuwa na afya ya kijamii. Yani Adamu na Hawa hawakuwa na matatizo kati yeye na mke wake. Unajua leo afya imefanya wanaume wamekosana na wake wao na wake wao wamekosana na waume wao. Na leo nitakuelezea kwa nini leo kwa wiki mbili nitakuja kuibia siri kwa nini leo 80% ya wanawake wakigonga miaka 40 wanakuwa baridi. Wanaume wamenielewa mwalimu wangu.
Kabisa.
Yani tutakuwa tukiangalia mambo haya. Inakuwa kuwaje mtu akifika miaka 40 mwanamke wakiingia katika kitendo cha ndoa hataki? Jamani watu wa Mungu, afya ni jambo ambalo lazima tuiangalie kwa undani, tena kwa taratibu, tukijaribu kuchunguza kwani kuliendaje. Kwa maana mwanadamu huyu aliyewekwa katika shamba la Edeni hakuwa na matatizo. Hawa hakuwa na tatizo na Adamu, naye Adamu hakuwa na tatizo na Hawa. Na ndio unaona mpaka wa leo matatizo yameingia, na ndio unaona daktari wametokea wengi wakiweka vibao wakisema daktari kutoka Dar es Salaam, wanatibu kupotea, Kupata kazi, kupata nyumba mzuri. Na unajua mwalimu, pia wanatibu nini? Wanatibu kupata nguvu za kiume.
Kweli wanasema.
Sasa tutakuwa tunajiuliza katika kipindi cha afya, kwani nguvu hizi zilienda wapi? Kwa maana mwanadamu alipoumbwa, alipotoka katika mikono ya Muumbaji, alitoka akiwa mkamilifu. Na unajua nini mwalimu wangu?
Na mwalimu.
Hebu nisomee Zaburi 103 aya yake ni ya 3. Leo naweka tu utangulizi, siku ya kesho tunaanza kuingia taratibu tukiangalia Mungu na kusudi lake kwa afya ya wanadamu. Unajua mwalimu wangu, tayari swali imeulizwa, Ulcers inatokanga wapi na mtu anaweza fanyaje?
Swali. Ili apone answers.
Sasa kwa sababu wakati kidogo umeenda leo, stima ilipotea, siku ya kesho tunaanza kuangalia magonjwa yalitoka wapi, nini huleta magonjwa, ili ya kwamba mtu aishi bila kuwa mgonjwa atafanyaje?
Ndiyo.
Unajua mwalimu, mtu anaweza ishi bila kuwa mgonjwa?
Kabisa.
Kama uko na miaka ngapi bila kuenda hospitali?
Miaka kama 7.
Mimi tangu 2010 sijaenda.
Ala?
Nikienda ni kusalimia madaktari na kuenda kuona watu wagonjwa, kwa maana kuna siri ya kuishi maisha ya afya. Ndio tutakuwa tunaibia watu siri polepole tu. Na unajua kitu kizuri, hizi siri watu wanapewa bure.
Ni kweli.
Hebu soma Psalms 103 verse 3 inasemaje?
Hakusamehe maovu yako yote,
Biblia inasema ya kwamba Mungu ana uwezo wa kusamehea watu makosa yao yote. Twende.
hakuponya magonjwa yako yote.
Ati Mungu anaponya magonjwa ngapi?
Yote.
Na ulcers ni magonjwa, diabetes,
Kabisa. Ni ugonjwa.
pressure, cancer, ukimwi, corona, pia iko kwa magonjwa yote.
Ni ugonjwa. Ugonjwa. Hata ugonjwa huo pia ni ugonjwa. Yote.
Kwa hivyo Mungu ana uwezo wa kutibu wanadamu magonjwa yote. Sasa mama, mzee, kijana, watoto na wakaribisha katika mkutano huu. Mimi ombi langu ni moja tu, kuja na kalamu, kuja na karatasi. Inaweza kuwa shosho ni mgonjwa, hawezi akafika hapa. Watoto chukua kalamu, kama Mungu amekujalia unaweza andika. Watoto wa class 5, 6, andika, ambia shosho, Dr. Mutinda alisema tukifanya hivi na hivi na hivi tutaweza kuwa na afya. Utasaidia shosho, utasaidia mami, utasaidia dadi, utasaidia ndugu yako ambaye hayuko hapa karibu na atapona. Kwa maana Mungu ana uwezo wa kutibu magonjwa yako yote. Naomba nimalizie pale kwa ajili ya wakati. Siku ya kesho huu mkutano kila siku tunaanza saa 10. Saa 10 kigonga hivi mwalimu wangu, tutakuwa tumeanza kipindi cha afya.
Na mwalimu. Kabisa.
Na ili ya kwamba tusome mambo mengi.
Naam.
Unajua saa 10 itakuwa saa 10.
Itakuwa ni saa 10.
Haitakuwa saa 10 na dakika 1, itakuwa saa 10.
Tunataka tuje hapa saa 10 kamili tuanze mafundisho.
Kwa hivyo saa 10 mpaka saa 11 tutakuwa na kipindi cha afya. Saa 11 mpaka saa 12 mafundisho ya Biblia. Saa 1 mpaka saa 2:30 mafundisho kwa njia ya picha. Kwa hivyo jiandae na usiwe na wasiwasi. Ukiwa na swali yoyote ulizia tu Dr. Mutinda. Kuniuliza swali free, ili ya kwamba tukaweze kusaidiana. Basi popote mlipo, ningependa tuweze kuomba ili ya kwamba tuweze kusikiliza wimbo mmoja, alafu mwalimu wa unabii ninaona ameandaa vifaa tuweze kuingia katika somo lile. Wacheni tuombe, alafu Mungu atuongoze katika kipindi cha mwisho. Tunaomba. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya kuwa pamoja nasi, tena haswa kwa ajili ya kutupatia mili hii. Na kuna uwezekano mili yetu ina matatizo, wengine wetu tunaumia, labda diabetes, labda ulcers, labda ugonjwa wa pressure, labda ni figo, labda ni kichwa, labda ni tumbo, na hata magonjwa mengine ambayo tumejaribu kupimwa hayawezi kuelezeka. Lakini leo tunakushukuru kwa maana tumesoma andiko katika Biblia ya kwamba unaweza kutibu magonjwa yote. Basi hata watu wetu ambao tunaishi pamoja nao walio wagonjwa, Bwana wajalie neema kuwa pamoja nasi, na hata tunapoendelea kukamilishwa katika hali ya kiroho, Bwana tujalie. Mwalimu anaposimama na kufundisha, basi tupatie usikivu ulio mwema, ili ya kwamba tuweze kubarikiwa na neno lako. Hili ndilo ombi letu kwa imani. Kwa jina lake Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amina.
Amina. Mungu awapatie afya iliyo njema. Asanteni.
Nipumzike. Wewe shetani, sikia tena sikia, unayo masikio nasema sikia. Wewe una makao hapa duniani, mimi nina makao kwa Baba mbinguni. Mimi si wako, ninaye Yesu, urafiki wangu nawe watoka wapi? Nipishe njia naelekea mbinguni. Wewe ulifukuzwa mbinguni na kuhukumiwa kifo milele. Maishani mwangu ninaye Yesu, kwenye shida, kwenye raha ni Yesu. Moyoni mwangu nina amani, amani itokayo kwa Yesu. Nasubiri kao jipya. Wewe ulifukuzwa mbinguni na kuhukumiwa kifo milele. Maishani mwangu ninaye Yesu, kwenye shida, kwenye raha ni Yesu. Moyoni mwangu nina amani, amani itokayo kwa Yesu. Nasubiri kao jipya. Wewe shetani, sikia tena sikia, una nafasi katika maisha yangu. Hukumu yako bila shaka waijua, utakinywea kikombe chako mwenyewe. Una nafasi moyoni mwangu, tambua leo ninaye Yesu rafiki, nipishe njia naelekea mbinguni. Wewe ulifukuzwa mbinguni na kuhukumiwa kifo milele.
Sawa.
Utibona Sera Sharia is watching, Mbaya Nondo is watching, nabo bangi be au.
Au nthi.
Bonthe ba watch live. Murume kaiya yatia.
Kwenye botuma makomenti.
Murume atiura. Ngari ibati kuona.
Eh? Ugaikairia noona baa bonthe bakona tibuo.
Baba wana live YouTube.
Uria wona gukwendelea live.
Obele. Obele.
Thaai
Eh?
kou nukumenya au. Ara
Amurume na imunde kira gitire. Imunde kira. Yoya murume ori ajo wikene uri wikene.
1, 2. 1, 2. 1, 2.
Okay, asante. Naomba niwasalimu watu eneo hili katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kutujalia nafasi kama jioni ya leo, siku ya tatu katika viwanja hivi. Bwana ameona ni vema na ili kwamba tuweze kuendelea kuangalia ujumbe hasa wa mwisho duniani, maana tuliona ya kwamba ujumbe si ujumbe, bali Bwana amepeana ujumbe wa mwisho duniani ambao unafaa kwenda dunia mzima, ujumbe ambao unafunga historia ya dunia. Sasa ningependa tuombe tunapoalika kwa njia hii. Nipe Methali 8 mstari wa 4. Tunawaalika ili kwamba tuweze kuendelea pamoja katika mafundisho yetu, na ningependa ili kwamba tuweze kuomba na ili tuweze kuanza mafundisho yetu. Tunaomba. Baba yetu uishie mahali pa juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu ya nafasi ambayo umetukirimia katika viwanja hivi, na ili kwamba tuweze kupeana neno lako, ujumbe wa malaika watatu. Bwana, naomba ili kwamba ukanineemeshe pamoja na mtumishi anayesoma Biblia, uwe pamoja nasi katika kipindi hiki kama vile umetuongoza katika kipindi cha Bible Study na pia cha afya zetu. Bwana, ukanene pamoja na kila mmoja wetu, neema yako ikitutosha tunapoanza hadi tamati, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba na kushukuru.
Amina.
Amina. Basi wapendwa, karibuni sana. Naomba nipe Methali 8 na mstari wake ni ule wa 4.
Kitabu cha Methali.
8:4, maandiko yanasema,
Kitabu cha Methali 8:4, maandiko matakatifu yanasema, enyi watu
ibarikiwa. Maandiko yanasema enyi watu,
nawaita na sauti yangu ni kwa wanadamu.
ni kwa asante. Kwa vile Mungu anaita watu na anasema sauti yake ni kwa wanadamu. Kwa nini Bwana anaita wanadamu? Nipe kitabu cha Zaburi 11, nipe mstari wake ni wa 30 Nipe ngapi? 11:7.
11:7 kitabu cha Zaburi.
Haya, barikiwa.
Maandiko matakatifu yanasema, kwa kuwa Bwana ndiye mwenye haki.
Inasema aha. Uko 11 eh?
11:7.
Haya, nipe ngapi? Nipe kitabu cha Joeli ndio zuri. Wachana na hiyo kwanza. Nipe Joeli, nipe 2 mstari wake na 15. Kwa hivyo Bwana anasema sauti yake ni kwa wanadamu, na Bwana angependa azungumze na wanadamu. Nipe kitabu hicho cha Yoeli 2 na mstari wake wa 15.
Pigeni tarumbeta katika Zayuni,
Na ndio maana tumekuja katika mji huu ili tuweze kupiga tarubeta, na watu wanahitajika kutakazwa,
takaseni saumu, kusanyeni kusanyiko kuu,
na kusanyiko linahitaji kukusanywa.
kusanyeni watu, litakaseni kusanyiko, kusanyeni wazee, kusanyeni watoto
Twende soma andiko, soma. Watoto wanahitajika wawe katika mkutano, na hata watoto ambao wananyonya maziwa wanahitajika kuwa katika mkutano huu, hata wazee wanahitajika kuwa katika mkutano.
na hawa wanyonyao maziwa.
Malizia andiko.
Bwana harusi na atoke chumbani mwake,
Sasa kama umeoa jana, kuja kwenye mkutano, hapa ndio honeymoon nzuri. Soma andiko.
na bibi harusi katika hema yake.
Bibi harusi. Sasa kama umeolewa jana, Mungu anakuita kwenye mkutano, ukuje kwenye honeymoon nzuri. Soma andiko.
Hii inasema hao makuhani
Nini? Hata hao viongozi wa kanisa, maandiko anasema waje kwenye mkutano.
wahudumu wa Bwana.
Kwa hivyo tunaalika hata viongozi wa dini wote tunawaalika, na ili kwamba tuweze kuwa katika mkutano wa Bwana. Bwana angependa kuweze kuwa na kusanyiko na watu watakazwe kupitia nini? Nini kinatakaza watu? Kitabu ni cha Yohana 17, nipe mstari wake wa 17.
17:17 inasema watakase kwa ile kweli,
Inasema, maandiko anasema watakaze kweli kweli, ndiyo.
neno lako ndiyo kweli.
Asante. Kwa hivyo neno la Mungu ndiyo kweli, na hivyo tunatakazwa kwa neno la Mungu ambalo ndilo kweli. Kwa hivyo neno la Mungu ambalo ni kweli ndilo linahitaji kutumika kututakaza. Kwa hivyo kusanyiko tutalitakaza kupitia kwa neno la Mungu. Kwa hivyo neno la Mungu ndio linatakaza watu wa Mungu, na hivyo tunawalika ili tuweze kuingia katika la Mungu. Lakini neno ambalo tunaangalia, ujumbe si ujumbe. Bwana angependa tupeane ujumbe ambao ni wa kweli na ujumbe ambao unafunga historia ya dunia, ujumbe wa wakati, inaitwa present truth. Nipe kitabu cha Mathayo 24, nipe mstari wake ni ule wa 45. Kitabu cha Mathayo 24 na mstari wake ni wa 45. Yesu alipopaa kwenda mbinguni alisema atarudi mara ya pili. Katika kitabu kile cha Yohana 14 na mstari wake ni wa kwanza, Yesu akasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, na kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Kwa hivyo Yesu angependa tuweze kuwa katika makao yake ya milele. Lakini Yesu alipokuwa anaenda mbinguni akaacha watumwa katika nyumba yake, na akaacha amesema hivi, na akasema hivi kuhusiana na watumwa wake ambao aliacha amewapatia kazi. Kitabu ni kile cha Mathayo, nipe 24, nipe mstari wake ni wa 45. Inasema,
Inasema ni nani basi yule mtumwa mwaminifu
Yesu anauliza, je, ni nani basi yule mtumwa mwaminifu aliye na akili?
mwenye akili, ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake,
Na Bwana aliweka huyo mtumwa aliye na akili juu ya nyumba yake.
awape watu chakula kwa wakati wake?
Kumbe kuna chakula cha wakati. Ndiyo, kulingana maandiko anasema kuna chakula cha wakati. Tunapozungumzia chakula tunazungumzia neno. Maana Yesu alisema ya kwamba kitabu cha Mathayo 4:4 akasema mtu hataishi kwa mkate tu, bali katika kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kwa hivyo chakula ni neno, yani ujumbe. Na tuliona ujumbe huo ni ujumbe ambao unakamilisha kazi ya Mungu kipindi cha duniani. Tulisoma Yohana 4:34, si usome hiyo andiko.
4:34 kitabu cha Yohana. Maandiko matakatifu, pumzi ya Mungu inasema, Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki,
Ubarikiwe. Kitu gani? Yesu anasema chakula changu ndicho hiki,
niyatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake.
ndiyo. Asante. Kumbe Yesu kuna kazi alijua ya kwamba anahitaji kuifanya ya kupeana ujumbe wa wakati, chakula cha wakati. Na hivyo kuna ujumbe wa wakati ambao unakamilisha historia ya dunia wa kumaliza kazi na kufunga kazi kipindi cha mwisho duniani. Na hivyo watu wanahitaji kuelewa ujumbe huo wa mwisho duniani kabla Yesu hajarudi.
Watu wanahitajika kuelewa ujumbe ni gani unafaa kwenda dunia mzima, na watumwa wa Mungu walio na akili ndio wanahitajika wapeane ujumbe huo. Watumwa wasio na akili hawataweza kupeana ujumbe huo. Maana ukisoma kitabu cha Marko 13, maandiko yanatuonyesha kwamba anza mstari wa 33 itakuonyesha kwamba Bwana kabla hajapaa kwenda mbinguni amepeana kazi kwa watumwa wake aliowaacha katika nyumba yake. Soma andiko.
Kitabu cha Marko 13:33 inasema, angalieni, kesheni, ombeni, kwa kuwa hamjui wakati ule utakapokuwapo.
Twende. Nini? Soma.
Mfano wake ni kama mtu mwenye kusafiri,
Yaani mfano wake ni kama mtu aliyesafiri na akaacha nyumba yake.
ameiacha nyumba yake.
Tunajua Yesu ndiye aliyesafiri na akaacha nyumba yake. Malizia andiko.
Inasema amewapa watumwa wake amri,
Na akawapatia watumwa wake amri.
na kila
Ndiyo.
mtu kazi yake,
Kitu gani? Kumbe kila mtu katika nyumba ya Bwana amepewa nini?
kazi yake.
Kumbe Bwana ako na kazi na kila mtu amepewa kazi katika nyumba ya Bwana. Na hiyo nyumba ya Bwana, kwani nyumba ni nini? Maana Bwana alipoacha nyumba aliacha amepeana kazi, na akamalizia kwa kusema watu waliopewa kazi wafanye nini? Malizia andiko kwanza.
Inasema naye amemwamuru bawabu wakeshe,
Ndiyo. Naye akaamuru bawabu akeshe, na Yesu akasema kesheni basi.
kesheni basi, kwa maana hamjui ajapo bwana wa nyumba, kwamba ni jioni au kwamba ni usiku wa manane, au awikapo jimbi
Twende, kwamba ni jioni ama ni anapowika njibi ama ni asubuhi,
au asubuhi, asije akawasili ghafla,
ili huyo bwana asije akasili ghafla.
asije akawasili ghafla akawakuta mmelala.
Malizia. Ndiyo. Unaona, kwa hiyo kuna hatari ya kipindi cha mwisho duniani kulala, na ndio maana watumwa ambao waliachwa katika nyumba ya Bwana unawezekano ya kwamba walale badala ya kufanya kazi waliopewa na Bwana ili waifanye. Sasa hii nyumba ni nini? Nipe kitabu cha Timotheo wa kwanza 3 na mstari wake ni wa 15.
Inasema
Kwa hivyo Bwana aliacha amepeana kazi katika nyumba yake, na kila mtumwa katika nyumba hiyo akapewa kazi yake ya kufanya. Lakini kuna uwezekano ya kwamba wale watumwa waliopewa kazi na wakaambiwa kwamba anafaa kupeana ujumbe wa mwisho duniani, mtumwa mwaminifu aliye na akili ambaye anafaa kupeana ujumbe wa wakati. Inawezekana ya kwamba watumwa wale ambao wanahitajika wapeane,
You give results. Very much.
wale watumwa ambao wanahitajika wapeane ujumbe wa wakati, wapendwa, wanaonekana ya kwamba hawapeani ujumbe wa wakati, wapeane ujumbe wa wakati, wanaonekana inawezekana ya kwamba wafanye nini? Walale badala ya kupeana nini?
ujumbe
Ujumbe wa wakati. Timotheo wa kwanza 3:15, maandiko yanatuonyesha ya kwamba je, ni nini ambacho kinaitwa nyumba ya Mungu? Soma andiko msomaji.
Inasema hivi, Timotheo wa kwanza 3:15, basi nikikawia upate kujua jinsi wapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu iliyo kanisa la Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa kweli.
Inasema iliyo ndiyo ndiyo. Kumbe nyumba ya Mungu ni kanisa lake. Kwa hivyo Bwana alipokuwa anapaa kwenda mbinguni aliacha kanisa lake, na kanisa lake akaacha watumwa wake katika nyumba yake ama kanisa lake, na akaacha amepatia kila mtumwa kazi yake ya kufanya, na ile kazi inafaa ya kupeana ujumbe wakati. Ndio maana Yesu anauliza, je, ni nani mtumwa mwaminifu aliye na akili ambaye Bwana alimwacha juu ya nyumba yake ili awape watu chakula cha wakati? Maandiko anasema ili mtumwa yule, maana nyumba ya Mungu ni kanisa lake. Je, hii ni kanisa la Mungu ama nyumba yake ni gani? Rudi kitabu cha Isaya, nipe kitabu cha Isaya 56 mstari wake ni wa 7. Na je, aliyowaacha ni kina nani? Na je, ni hao tu peke yao ama kuna wengine ambao anataka waamini wao watumishi wake wao watumwa wake na waingie katika kazi hiyo? Si unipe kitabu cha Isaya 56 anza mstari wake wa 6 mpaka wa 7.
Inasema hivi 56:6 kitabu cha Isaia inasema, na wageni walioandamana na Bwana ili wahudumu na kulipenda jina lake, kuwa watumishi wake, kila ashikaye sabato asiivunje.
Barikiwa. Wageni ndiyo ne twende. Kumbe Bwana alijua kwamba kuna wengine ambao wataamini baadaye, ambao anasema hata wageni ambao anakubali kuandama na Bwana ama kumwandama Bwana.
Kulipenda jina lake, wale ambao wanashika Sabato bila kuivunja. Kumbe kanisa la Mungu, malizia andiko kwanza.
Inasema na kulishika sana agano langu.
Nini? Kwa hivyo si Sabato peke yake, mpaka hata agano la Mungu. Malizia andiko.
Inasema nitawaleta hao katika mlima wangu, mlima wangu mtakatifu, na kuwafurahisha katika nyumba yangu ya sala.
Mno nini? Ndiyo ya nini? Kumbe kuna nyumba ya Mungu ambayo ni ya sala, ambayo ni kanisa la hii kanisa lake Mungu.
Mungu.
Kwa hivyo kanisa la Mungu, Mungu anasema ya kwamba wanafaa kuwa wanatunza Sabato na wanashika agano la Mungu ambayo ni amri 10. Na hivyo kanisa hilo Mungu amelipatia kazi kubwa ya kupeana ujumbe wa mwisho duniani, na ndio nataka tuingie tuangalie. Lakini inawezekana ya kwamba watumwa ambao wamepewa kazi, wengine wanalala na wengine ni waaminifu, wako na akili, wanapeana huo ujumbe. Maana Yesu alisema ujumbe unapopeanwa, hakusema upeanwe wakati fulani na ikifika wakati fulani usipeanwe. Hakusema hivyo. Nipe kitabu ni kile cha Timotheo wa pili, nipe 4, nipe mstari wa pili. Naomba usikize kwa makini. Timotheo wa pili 4 mstari wake ni wa pili. Kwa hivyo Yesu hakusema ujumbe upeanwe wakati fulani na kuna wakati hufai kupeanwa. Hapana, labda iwe historia dunia imefungwa ama mlango wa rehema umefungwa. Sasa mlango wa rehema ukifungwa dunia mzima, ujumbe hautapeanwa tena. Lakini kabla mlango wa rehema kufungwa, Yesu anataka ujumbe wake upeanwe na watumwa ama watumishi wake walio na akili ama wenye hekima, wanaitwa faithful and wise servants. Soma andiko msomaji.
Inasema lihubiri neno, uwe tayari
Bwana anasema tuhubiri neno, tuwe tayari na
wakati ukufaao na wakati usiokufaa.
Kumbe tunahitaji kupeana ujumbe huu wakati unaofaa na wakati usio.
Usiofaa.
Unajua kabla corona haijaingia mtumishi, ilikuwa ni wakati ambao unafaa tupeane ujumbe huo, lakini wakati corona iliingia na tunahubiri.
Ilikuwa wakati ufaao, ni wakati usiofaa. Lakini maandiko inasema lihubiri neno, uwe tayari.
Twende. Ndiyo.
Tena inasema uwe tayari, usiseme hujajiandaa.
Uwe tayari kabisa.
Uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa
Ndiyo. Na kwa hiyo tunafaa kuwa tayari wakati huo, hata wakati wa corona tuwe tayari kupeleka nini?
wote. Ujumbe.
Kwa hivyo watumwa walio na akili wataunganika na wengine ambao nataka kupeleka ujumbe huu, na ili kwamba wawe watumwa wenye akili kupeleka kazi.
Mstari wa 3 inasema maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima,
Inasema ndiyo utakuja wakati ambapo watu wataamua kukataa mafundisho yenye uzima,
ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe
na watu wataamua kufuata nia zao wenyewe,
watajipatia walimu makundi makundi,
wataanza kujipatia walimu makundi makundi.
kwa kuwa na masikio ya utafiti, nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli.
Malizia. Kumbe kipindi cha mwisho duniani Mungu akatabiri ya kwamba watu watainuka, hawataki kusikia yaliyo kweli.
Yaliyo kweli.
Unaona?
Inasema na kuzigeukia hadithi za uongo.
Sasa hapa ndio kuna hatari kubwa ya watu kupenda hadithi badala ya kupenda kweli za Mwenyezi Mungu. Na hivyo Bwana angependa watumwa wake katika kanisa lake ambalo ni kanisa linashika agano la Mungu, amri 10, na linashika Sabato, wawe watumwa wale wako na akili na wanajua ni wakati gani wanaishi, ili wapeane ujumbe wa wakati. Maana ni waaminifu na wako na akili. Kwa hivyo ni watumwa waaminifu walio na akili ndio watakaopeana ujumbe wa wakati, na ndio maana inahitajika kuelewa ni wakati gani wanaoishi, na ili baada ya kuelewa wakati watapeana ujumbe huo. Lakini wale ambao leo ni wakati gani tunaishi, hata wanasema wakati wa corona hatuwezi kuhubiri, na Yesu amesema tuhubiri wakati unaofaa na wakati usio.
Faa.
Kwa hivyo ukiona mtumwa ambaye anasema haiwezekani kuhubiri wakati wa corona, ina maana ya kwamba huyu ni mtumwa ana akili na si mwaminifu. Lakini mtumwa mwaminifu atapeana ujumbe wa wakati, na atapeana wakati unaofaa na wakati usiofaa. Na hivyo tunataka tuingie tuangalie, je, ujumbe gani wa wakati wa mwisho duniani ambao unafunga historia ya dunia? Na Yesu akasema, ukiangalia kitabu cha Mathayo 24, nipe mstari wake ni wa 14 na 15.
24:14 inasema tena habari njema ya ufalme
Inasema Yesu akasema habari njema ya ufalme
itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
inafaa kwenda dunia mzima, ndipo Kumbe dunia hii iko na mwisho wake, dunia hii iko na mwisho wake, na hivyo kuna ujumbe ambao unafaa kupeanwa wa kufunga historia ya dunia, na Yesu akasema ni habari njema ya ufalme ambayo inafaa kuendea dunia mzima, mataifa yote.
Kweli.
Kenya iko miongoni mwa mataifa hayo, dunia mzima wafikiwe na ujumbe huu. Na maandiko yanasema ujumbe huo ambao unaenda dunia mzima unafaa uwe ni ushuhuda, si lazima watu waamini. Sasa swali, ujumbe huu mtumishi ambao unafaa kwenda dunia mzima ni ujumbe ambao unafaa kutoka kwenye kitabu gani? Nipe mstari wake wa 15. Malizia.
24:15 nasoma kwa jina lake Yesu Kristo. Maandiko inasema basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli,
Ubarikiwe. Hapo lile na nani? Ati nabii nani? Kwa hivyo mami, hebu sikiza mzee, hapa kuna pointi ya kimataifa kijana, ya kwamba kama kanisani mwenu amusome kitabu cha Danieli, mtihani mlianguka kitambo. Enda uanze kupiga mahesabu na ulize ule mhubiri ambaye anakufundisha Biblia, kwa nini haikufundishi kitabu cha Danieli? Ukiona kanisani mwenu mnapewa kabiblia kandogo, hata si lazima ununue, unapewa bure, kanaitwa Gideon's Bible. Kandogo, akana Agano la Kale, kako na Agano Jipya peke yake. Huyu ambaye anakupatia anataka kupotosha. Kwa nini? Anataka usome Agano Jipya peke yake, ili usisome Agano la Kale mahali kuna kitabu cha Danieli ambacho Yesu alisema kisomwe. Kumbe kitabu cha Danieli Yesu akasema watakaosoma kitabu cha Danieli, malizia andiko,
inasema hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye
lile lime ndiyo na ndiyo.
na afahamu
Kumbe wale ambao watasoma kitabu cha Danieli ndio watakaofanya nini?
watafahamu.
Watafahamu, wataelewa ujumbe wa mwisho duniani, wataelewa mpaka chukizo la uharibifu ambalo litasimama mahali patakatifu, yani kanisani. Chukizo la uharibifu ambalo litasimama kipindi cha mwisho duniani. Kwa hivyo Bwana angependa tusome kitabu cha Danieli tukapate kukielewa. Na hivyo ndio wapendwa, ninawaalika tuweze kusoma kitabu cha Danieli kwa pamoja tu, na ili kwamba tuweze kuelewa ujumbe wa mwisho duniani ambao Bwana ametukabidhi katika kitabu kile cha Danieli. Lakini Danieli alipopewa, sikia Danieli 12, nipe ile
Kitabu cha Danieli 12:4 inasema hivi maandiko.
Danieli 12 na mstari wake ni wa 4.
Niko pale mwalimu wangu, inasema hivi maandiko.
Ubarikiwe. Danieli alipopewa ujumbe, je, ujumbe ambao alionyeshwa, ujumbe ni wa wakati gani? Soma andiko.
Inasema lakini wewe e Danieli,
Danieli alipoonyeshwa ujumbe akaambiwa, ewe Danieli,
yafunge maneno hayo ukakitie muhuri kitabu hata wakati wa mwisho,
ndiyo. Kumbe ujumbe wa Danieli ni wa wakati gani?
wa mwisho,
Kumbe ujumbe ambao unafunga historia ya dunia unapatikana kitabu cha Danieli. Akaambiwa Danieli, funga,
hata wakati wa mwisho.
malizia.
Wengi wataenda mbio huko na huko, na maarifa yataongezeka.
Ndiyo yata. Kwa hivyo wengi ni watu wa Mungu, tuliona jana. Kwa hivyo wengi ambao ni watu wa Mungu, maarifa yataongezeka kwa njia ya kwenda mbio huko na huko, kwa kulinganisha maandiko, mtumishi.
Naam.
Yaani maandiko yanafaa kusoma kwa kulinganishwa, na hivyo wale ambao wataenda mbio huko na huko kwa kuchunguza maandiko, hao ndio watakao kuwa na maarifa ya Biblia. Si unipe kitabu cha Mhubiri 7:27.
Mhubiri 7:27
Yaani maandiko yanafaa kulinganishwa ili tupate kuelewa kitabu cha Danieli. Sema andiko.
inasema tazama, mhubiri ameona hili kwa kulinganisha hili na hili, ili kuitafuta jumla.
Gani? Ili ndiyo. Kwa hivyo ili tupate jumla ya ujumbe wa mwisho duniani tunahitajika tulinganishe maandiko, na hivyo ndivyo maandiko yanafaa kusomwa. Kitabu cha Isaya 28:13.
28:13 kitabu cha Isaia ndiyo tunasoma.
Hii ubarikiwe.
Maandiko matakatifu ni kitabu cha Mwenyezi Mungu tunasoma. Biblia inasema hivi.
Kwa hivyo ili maarifa yaongezeke duniani tunahitajika tusome maandiko na tukimbie ndani ya maandiko, tulinganishe maandiko ili yaeleweke. 28:13.
Inasema kwa sababu hiyo neno la Bwana kwao litakuwa hivi: amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo,
Aje ati amri juu amri, twende soma, malizia. Yaani Mathayo kidogo, Mwanzo kidogo, kitabu cha Kutoka kidogo, hata kitabu cha Ufunuo kidogo.
Hagai kidogo. Amina.
Kwa hivyo maandiko yanafaa kusoma hivyo, watu walinganishe maandiko ili wapate kuwa na maarifa ya Bwana, na ndio maana maarifa hayo yanahitajika kwenda dunia mzima. Ni maarifa gani ambayo yanaenda dunia mzima? Ni maarifa ya ujumbe wa kitabu cha Danieli. Siusikie kitabu cha Habakuki 2, mtumishi.
Kitabu cha Habakuk 2:14.
Barikiwa mwalimu wangu.
Habakuk 2:14 niko pale, inasema hivi.
Naomba usikize hapa, kuna pointi za kimataifa.
Ya kwamba Bwana angependa ujumbe wa mwisho duniani uwe kitabu cha Danieli, ujumbe ambao unafaa kueleweka kwa njia ya watu kusoma maandiko huku na huku, yaani kulinganisha maandiko, kukimbia mbio pande hii na pande hii. Yaani maandiko yanasoma hivyo, unasoma huku unakimbia mbio pande hii hivyo. Mtumishi, twende.
Inasema kwa maana dunia itajazwa maarifa ya utukufu wa Bwana
Unaona, kwa hiyo maarifa ataongezeka, dunia itajazwa maarifa ya utukufu wa nani?
Kama maji yaifunikavyo bahari.
Asante. Kwa hivyo Bwana angependa maarifa ya ujumbe wa kitabu cha Danieli ijaze dunia mzima, hata mahali tuko. Lakini kitabu cha Danieli ambacho kilikuwa kimefungwa na akaambiwa funge hata wakati wa mwisho ndio kitaeleweka. Watu wataanza kukimbia mbio huku na huku, watalinganisha maandiko mpaka waelewe kitabu cha Danieli, mpaka dunia ijazwe maarifa ya utukufu wa Bwana. Danieli aliyeambiwa kitabu hiki kimefungwa akaonyeshwa kwamba kitabu hiki kitakuja kufunguliwa kitabu kipindi cha mwisho duniani. Sasa je, Bwana alifungua kitabu cha Danieli kwa njia gani? Nipe kitabu cha Ufunuo 22. Ufunuo 22, nipe mstari wake ni wa 10. Je, Bwana aliposema ya kwamba yafunga maneno haya na ukatie muhuri hata wakati wa mwisho, wengi ambao ni watu wa Mungu watenda mbio huku na huku, na maarifa ataongezeka, maarifa ya ujumbe wa mwisho duniani. Je, ujumbe huu je umefunuliwa ili tupate kuelewa? Ufunuo
22:10 inasema, akaniambia, usiatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki,
iseme Kumbe kitabu ambacho kilikuwa kimetiwa muhuri, Bwana anasema kisifanye nini?
kisitiwe muhuri.
Malizia nini?
Inasema kwa maana wakati huo umekaribia.
Unaona, kwa hivyo Yesu akaribu kurudi, na wakati wa kurudi kwa Yesu umekaribia. Wakati wa mwisho ndio huu. Yaani Yesu akaribu kurudi, na historia ya dunia kufungwa, kabla kufungwa, watu wanahitajika kuelewa kitabu cha Danieli na kitabu cha Ufunuo. Na ndio maana kitabu cha Ufunuo, mtumishi, kinaanza na aje? Ufunuo 1:1
Ufunuo 1:1 inasema hivi, ufunuo wa Yesu Kristo
inaanza vipi? Maandiko anasema ufunuo ambao tunasoma si ufunuo wa Yohana. Maandiko anasema ni ufunuo wa Yesu Kristo, na ufunuo huu ambao ni wa Yesu alipewa na Mungu.
aliyopewa na Mungu
Soma.
awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi.
Kumbe kuna mambo ambayo yanaenda kufanyika duniani, na mambo yamefunuliwa na ni ufunuo wa Yesu Kristo. Ameyafunua mambo ambayo yanaenda kufanyika duniani, historia ya dunia kabla ya kufungwa. Malizia andiko.
Inasema naye akatuma kwa mkono wa malaika
Mambo ambayo yanaenda kufunuliwa, yanaenda kufanyika duniani, anayafunua na yanatumwa kwa mkono wa malaika,
akamwonyesha mtumwa wake Yohana
akamletea mtumwa wake Yohana.
aliyelishuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo,
Na kumbe mambo haya ni ushuhuda wa Yesu Kristo. Malizia.
yaani mambo yote aliyoyaona.
Aliyo malizia andiko mstari wa 3.
Inasema heri, heri asomaye.
Heri, yaani maana yake amebarikiwa wale ambao anasoma,
Inasema wamebarikiwa asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu
asomaye. Kumbe ni unabii. Kwa hiyo ujumbe wa mwisho duniani ni unabii, unahitajika kuelewa maneno ya unabii huu.
na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu.
Kwa nini? Ndiyo. Kumbe ndio maana Yesu alisema tusome kitabu cha nabii Danieli, maana Danieli ako na ujumbe wa mwisho duniani. Ufunuo anafunua yale ambayo Danieli alionyeshwa na kuelewa wakati wake, lakini akaambiwa ni mambo ya kipindi cha mwisho duniani. Sasa Ufunuo 14 na ukianza mstari wake ni wa 6, hapo ndio tunaona ujumbe wa mwisho duniani ambao Yesu amesema ya kwamba unafaa kwenda dunia mzima. Si unisikize kwa muda mchache tu tunaweka ujumbe ambao tutaendelea nao. Soma msomaji.
Inasema kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele.
Haki mwenye, yaani hawa si malaika wa kawaida. Unajua malaika wajumbe wa Mungu wanafananishwa na malaika, mtumishi.
Naam.
Maana ukisoma kitabu cha Galatia 4 na ukianza mstari wake wa 13, Paulo anajifananisha na malaika. Si usome andiko hiyo ni nzuri.
Kitabu cha Wagalatia,
4, nipe mstari wake wa 13 mpaka 14.
Wagalatia 4:13 mpaka 14 inasema hivi: lakini mwajua ya kuwa naliwahubiri injili mara ya kwanza kwa sababu ya udhaifu wa mwili na jaribu lililowapata katika mwili wangu,
Barikiwa. Inasema kitu gani? Twende. Huyo ni Paulo anazungumza. Malizia.
hamkulidharau wala kulikataa, bali mlinipokea, bali mlinipokea, bali mlinipokea kama malaika wa Mungu, kama Kristo Yesu.
Malizia. Kama twende. Ndiyo. Okay, kumbe Paulo anasema akiwa ni mtumishi wa Bwana, Alipokelewa kama nani?
Kama malaika.
Kwa hivyo malaika, ujumbe ambao unapeanwa kipindi cha mwisho duniani unapeanwa na watumishi wa Bwana ambao ni kama malaika. Unajua malaika ni wajumbe, na kwa sababu malaika wanapeana ujumbe, pia wanapotumwa na ujumbe, pia watumishi wa Bwana ambao wanapeana ujumbe huo wanafundishwa na malaika waliopewa ujumbe huo.
Kweli.
Sasa rudi kitabu cha Ufunuo 14. Sasa ujumbe unaendea kina nani?
Inasema Ufunuo 14:6 tunaendelea, inasema mwenye injili ya milele awahubiri hao wakao juu ya nchi
Inasema ako na injili ya milele, na wale ambao wanahubiriwa duniani ni wale ambao wanakaa juu ya nchi.
na kila taifa
Kila taifa Kenya miongoni mwa mataifa hayo, kila kabila, si unajua kabila yako na lugha.
na kabila na lugha
Unaweza kuwa ninyi ni wa kabila moja, lakini lugha kidogo tofauti na jamaa.
na jamaa.
Watu wa familia yenu wanafaa kufikiwa na ujumbe huu. Si lazima watu waamini, itakuwa ni ushuhuda kwao. Kwa hivyo hata ukisikia ujumbe wa kweli, fika nyumbani kwenu, wapashe habari. Wakikataa, itakuwa wamesikia ni ushuhuda kwao, si lazima watu waamini. Bwana amesema ujumbe utahubiriwa dunia mzima, utaenda katika mataifa yote. Kenya iko miongoni mwa mataifa hayo. Kila kabila, wewe unajua kabila yako na lugha. Unaweza kuwa ninyi ni wa kabila moja, lakini lugha kidogo inatofautiana. Kwa mfano, ukikuja hapa kwa Wameru hawa, utapata kuna Wameru wa Igembe, wa Imenti, wa Tigania, wa Tharaka, hata Wachuka, wote Wameru, lakini lugha kidogo inatofautiana. Si hata ukienda kwa Wajaluo mtumishi, utapata kuna Joka Joko, Joko Mall, hata Luo Ambasumba.
Ni hivyo hivyo. Jokowin kweli.
Ukienda kwa Kalenjin utapata kuna Kipsigis, Watugen, Wanandi, wote wa Kalenjin, lakini lugha kidogo inatofautiana.
Naam. Kweli. Naam.
Kwa hivyo Bwana angependa ujumbe huu uendee dunia mzima. Ujumbe wa mwisho duniani unaitwa ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu. Ujumbe wa malaika wa kwanza unasema namna gani?
Hii inasema aya yake ni ya 7.
Twende.
Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza.
Ndiyo. Kwa hivyo kwanza anaita watu, Bwana anaita watu watakaomcha Mungu na kumtukuza Mungu.
Hii inasema kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Kumbe kuna hukumu ambayo itakuwa duniani, na hivyo Bwana angependa na ili kwamba watu waelewe ya kwamba kuna hukumu iliyo katika dunia, na saa ya hukumu inaanza wakati Bwana anaita watu watakaomcha na kumtukuza. Kipindi cha mwisho duniani. Malizia andiko,
Inasema msujudieni yeye
yaani tumwabudu yeye.
aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji.
Kumbe Mungu anarudisha watu katika ibada ya kweli. Kwa hivyo Mungu alijua ya kwamba kipindi cha mwisho duniani shetani atadanganya dunia awaingize katika ibada nyingine tofauti, na ndio maana Bwana anatoa ujumbe utakaoita watu katika ibada ya Mungu wa kweli, Mungu muumbaji. Na wale ambao watakataa ibada ya Mungu wa kweli, Mungu muumbaji, wataingia katika Babeli. Nipe kitabu hicho cha Ufunuo 14, nipe 8. Inasema
Inasema kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli.
kitu gani? Kumbe kuna Babeli ambayo imeanguka,
Inasema mji ule ulio mkubwa
na hiyo Babeli tena ni mji mkubwa.
ulioanguka. Inasema maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake.
Mvinyo. Kumbe Babeli ya mwisho duniani imelevya dunia, na Babeli ambayo imelevya dunia ni mji. Sasa tutakuja kuangalia Babeli gani ambayo ni mji na imelevya dunia, na dunia mzima wamelewa kwa mvinyo ya uasherati wa Babeli hiyo. Sasa hii Babeli inaandaa watu kwa ajili ya kitu gani? Nipe mstari wake wa 9.
Na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu.
Ndio maana unaitwa ujumbe wa malaika watatu, malaika wa kwanza, wa pili na watatu. Malizia andiko.
Inasema akisema kwa sauti kuu, mtu yeyote akimsujudu huyo mnyama
Ndiyo. Kumbe kuna ibada ya mnyama, mtu yeyote akiabudu mnyama.
na sanamu yake
Pia kumbe kuna ibada ya sanamu ya mnyama.
na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake
Kumbe kuna alama ama chapa ya mnyama na itawekwa katika kipaji cha uso
au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo.
au katika mkono wake, iliyo wapi? Naye mbele na sasa hapa hakuna mchezo. Mtu yeyote atakayeingia katika ibada ya mnyama, ambao Babeli ya mwisho duniani inaandaa watu kuingia katika ibada ya mnyama, maandiko yanasema atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu. Kwa hivyo kuna Babeli, na Babeli pia inaelekeza watu katika ibada ya nini? Ya mnyama, na ibada ya sanamu ya nini?
Ya mnyama,
Ya mnyama.
ya mnyama.
Na watu wapokee alama mnyama.
Lakini hatungependa ili kwamba tuingie katika mtego huo, lakini kwa sababu Bwana anatupenda akatuagiza kwamba tusome kitabu cha Danieli ili tuelewe ujumbe wa mwisho duniani. Danieli 7 nipe moja.
Kitabu cha Danieli 7 aya yake ni ya kwanza.
Ingia namba 2 tunaingia mtumishi.
Tunaenda sasa gia namba 2. Haya, Danieli 7 aya yake ni ya kwanza.
Tulikuwa namba 1 tu.
Inasema hivi.
Tuko njia namba 2 tunaingia. Barikiwa. Danieli 7 ingia 1 inasema
Inasema katika mwaka wa kwanza wa Belteshaza mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto
ndiyo. Sasa Danieli mambo ambayo alionyeshwa, maandiko anasema Danieli aliota ndoto.
na maono ya kichwa chake kitandani mwake.
Wapi? Twende.
Basi akaiandika ndoto, akatoa habari ya jumla ya mambo hayo.
Soma.
Danieli akanena akasema, naliona katika maono yangu wakati wa usiku,
Nini? Danieli anasema aliona katika maono yake wakati wa usiku kitu gani?
na tazama, hizo pepo nne za mbinguni zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa.
Ndiyo.
Ndipo wanyama wakubwa wanne
Wanyama wakubwa wanne, si unawaona? Maandiko anasema wanyama wakubwa wanne wakatoka wote.
wakatoka baharini, wote wa namna mbalimbali.
Malizia.
Inasema wa kwanza alikuwa kama simba.
Mnyama wa kwanza, si unaona mnyama huyu, maandiko anasema alikuwa kama simba.
Inasema naye alikuwa na mabawa ya tai.
Wewe umeiona simba akiwa na mabawa? Hapana, haya ni maono. Sasa Danieli anaonyeshwa maono akiwa amelala. Huu ni ujumbe wa mwisho na ujumbe wa pekee kabisa ambao unafaa kwenda dunia mzima. Maandiko anasema wanyama, na ukumbuke ya kwamba Ufunuo ametuambia mtu akiingia katika ibada ya mnyama kuna hatari kubwa. Na hapa Danieli naye alionyeshwa wanyama.
Wanyama wanne.
Mnyama wa kwanza kama simba,
Inasema alikuwa na mabawa ya tai, nikatazama hata mabawa yake yakafutuka manyoya,
ndiyo nikaona yale mabawa yakavutuka manyoya.
akainuliwa katika nchi, akasimamishwa juu kwa miguu miwili kama mwanadamu,
Sasa simba baadaye, baada ya kuvutuka manyoya, akasimamishwa kwa miguu miwili kama mwanadamu.
naye akapewa moyo wa kibinadamu.
Endelea.
Na tazama, mnyama mwingine wa pili kama dubu.
Ndiyo. Mnyama wa pili, unaona huyu mnyama anaitwa dubu.
Inasema naye aliinuliwa upande mmoja,
Dubu akawa ameinuliwa upande mmoja, soma andiko.
na mifupa mitatu ya mbavu ilikuwamo kinywani mwake katika meno yake.
Naye alikuwa na mifupa ya bafu mitatu kinywani mwake.
Wakamwambia mnyama huyo hivi, inuka ule nyama tele.
Kitu gani? Ule. Malizia.
Kisha nikatazama, na kumbe mnyama mwingine kama chui, naye juu ya mgongo wake alikuwa na mabawa manne kama ya ndege.
Mnyama wa tatu ni kama chui, alikuwa na mabawa mane kama ya ndege. Umeiona chui akiwa na vichwa vinne na mabawa mane?
Hakuna.
Haya, malizia andiko.
Inasema mnyama huyo alikuwa na vichwa vinne,
Huyu mnyama anaitwa chui, ako na vichwa vinne.
akapewa mamlaka.
Okay, ako na mamlaka. Malizia andiko.
Inasema baadaye nikaona katika njozi ya usiku, natazama mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu,
Na mnyama wa nne mwenye, mnyama huyu wa nne ni mwenye kutisha, mwenye nguvu.
mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana.
Malizia. Huyu mnyama alikuwa anaonekana akiwa na meno ya chuma tena makubwa sana.
Alikula na kuvunja vipande vipande
Na huyu mnyama ajabu, alikuwa anakula na anavunja vipande vipande.
na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake, na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza, naye alikuwa na pembe 10.
Twende soma. Huyu mnyama alikuwa na pembe 10.
Nikaziangalia sana pembe zake.
Ndiyo. Sasa Danieli alipoangalia yule mnyama wa nne, akaangalia sana zile pembe zake.
Inasema nikaziangalia sana pembe zake, na tazama,
Ndiyo. Baada ya kuangalia zile pembe 10, na tazama
na pembe nyingine ikazuka kati yao,
pembe ingine ikazuka katikati ya zile pembe 10.
nayo ilikuwa ndogo.
Hii pembe ni ndogo.
Inasema ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa.
Ndiyo. Pembe hii na hii na hii zikang'olewa kabisa. Pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa. Malizia andiko.
Inasema natazama katika pembe hiyo mlikuwa na macho kama macho ya mwanadamu.
Muli ile pembe ambayo iliinuka ikang'oa pembe tatu, zikambaki pembe 7 na yakawa 8. Maandiko yanasema ile pembe ilikuwa na macho kama macho ya mwanadamu.
Katika pembe hiyo mlikuwa na macho kama macho ya mwanadamu, na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu.
Ndiyo. Kumbe pembe mdogo hako na macho na hako na kinywa, lakini na masikio. Sasa hapa tunaona wanyama wakubwa wane, lakini leo nataka tuangalie mnyama wa kwanza ni nani. Maana ya mnyama ni nini katika unabii wa Biblia? Unajua mtumishi, hapa tunahitajika tuende mbio mbio.
Kweli
Hatuna muda, lazima watu waelewe mambo ambayo yanaendelea duniani na vile shetani anateka dunia. Sasa hao ni wanyama, si ni wanyama eh?
kweli.
Katika Biblia hao wanyama, maandiko yamesema hao wanyama wane wanatoka baharini.
Kweli
Na wanatoka baharini baada ya pepo kuvuma.
kweli.
Upepo maana yake katika unabii wa Biblia ni nini?
Swali.
Maana ukiangalia kitabu cha Hosea kwanza, mtumishi, ni 12, nipe mstari wa 10.
Hosea 12:10 inasema, tena nimenena na hao manabii,
Inasema, maandiko anasema nimenena nao manabii, ndiyo nini?
na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano.
Kumbe Mungu anatumia mifano. Kwa hiyo tunapoangalia watumishi manabii kama vile Danieli alionyeshwa mifano. Hii ni mifano, hii si mambo ya kawaida. Hii ni mifano ambayo ilitumika kuonyeshwa mambo ambayo si ya kawaida, na mambo ambayo Bwana anatuonyesha, anatumia manabii na anatumia mifano. 3:7 kitabu cha Amosi, mtumishi,
3:7 kitabu cha Amosi, maandiko inasema, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri zake.
twende. Barikiwa. Bila kitu gani? Kama Danieli. Unaona, kwa hivyo Bwana anasema hawezi kubali jambo lolote lifanyike duniani kabla hajafunulia watumishi wake manabii kama vile Danieli. Na ndio maana kitabu cha Ufunuo kilianza kusema ya kwamba ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake kama vile Yohana na manabii na watumishi wake ambao watahubiri ujumbe wa mwisho duniani, mambo ambayo yanabudi kuwako upesi duniani. Kwa hivyo Bwana hawezi kubali jambo lolote lifanyike duniani kabla hajafunulia watumishi wake, na ndio maana Danieli alifunuliwa mambo ya ajabu. Wanyama wakubwa wane wanatoka baharini na wote ni wa namna mbalimbali, na wanatokea kwa sababu ya pepo kuvuma. Swali ni je, maana ya upepo ambao ulivuma ama pepo nne ambazo zilivuma za mbinguni, upepo ukavuma, ndio wanyama wane wakatoka baharini. Je, upepo unasimamia nini? Nipe kitabu cha Yeremia, na ukiangalia 49 na mstari wa 36 mpaka 37, upepo unasimamia vita, hali ya msukosuko. Maandiko anasema
Inasema kitabu cha Yeremia
inaitwa war and strife. Inasema
49:36, Yeremia maandiko inasema, na juu ya Elamu nitazileta pepo nne toka pembe nne za mbinguni,
ubarikiwe Elamu. Bwana akasema ataleta pepo, ataleta upepo kutoka pepo nne za mbinguni.
nami nitawatawanya hata pepo nne zote,
Na Mungu anasema ni kuwatawanya, atawatawanya. Kumbe alikuwa analeta mtawanyiko, scattering katika watu wa Elamu. Malizia andiko,
wala hapana taifa ambalo halitawafikiria watu wa Elamu waliofukuzwa.
endelea.
Inasema, nami nitawafadhaisha watu wa Elamu mbele ya adui zao.
Kumbe Bwana alileta andui ili afadhaishe watu wa Elamu. Kumbe ni vita zinakuja na andui, na hivyo hawa wanyama wanaotokea kwa sababu ya vita, kwa sababu ya pepo, wanatokea kwa sababu ya hali ya vita. Soma andiko.
Inasema, na mbele ya hao wanaotafuta roho zao, nami nitawaletea mabaya, naam hasira yangu kali, asema Bwana, nami nitautuma upanga uwafuatie.
Twende. Twende. Soma. Kumbe ni upanga Bwana analeta. Kwa hiyo wakati tunazungumzia pepo ile ambazo zilivuma, maana yake ni vita, upanga unakuja. Kwa hivyo hao wanyama wane walitokea kwa sababu ya vita, kwa sababu ya vita. Kwa hivyo wanyama ambao wanatoka baharini walitokea kwa sababu ya vita. Je, wanyama maana yake nini? Nipe Danieli 7:17.
Inasema Danieli 7:17, inasema hawa wanyama walio wanne, hawa wanyama wakubwa walio wanne ni wafalme wanne watakaotokea duniani.
Wakubwa wane ndiyo watakao. Kwa hivyo maana ya wanyama ni falme. 7:23, mnyama akiwa peke yake inamaanisha nini?
Inasema kanena hivi, huyo mnyama wanne atakuwa, huyo mnyama wanne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia.
Huyo hata ni hata ni. Kwa hivyo mnyama wa kwanza ufalme wa kwanza, mnyama wa pili ufalme wa pili, mnyama wa tatu na mnyama wa nne.
Ufalme wa pili, ufalme wa tatu, ufalme wa nne.
Kwa hivyo tuko na falme nne zinafaa kutawala dunia kabla Yesu hajarudi mara ya pili. Na hivyo tukielewa falme hizi vile zimekuwa zikitawala dunia, tutaelewa je, historia ya dunia imefika wapi, tunaishi kipindi gani. Lakini leo tunaanza na ufalme wa kwanza uliotawala dunia. Je, maana ya wafalme hawa ama falme hizi kutoka baharini inasimamia nini? Kama wanyama wanatoka baharini na wanyama ni falme, inawezekana falme zitoke baharini? Hapana. Kama vile tumeona wanyama inasimamia falme, ina maana ya kwamba pia bahari inasimamia kitu fulani. 17:12 Isaia.
Kitabu cha Isaia 17:12 kwa habari za bahari.
Ubarikiwe.
17.
Tunaangalia je, bahari ama maji Mali au wanyama anatoka inasimamia nini?
17:12 inasema, aha, uvumi wa watu wengi
Watu wengi kama ambao wako hapa.
wanavuma kama uvumi wa bahari.
Kumbe watu wengi wanafananishwa na bahari. Soma andiko.
Inasema aha, ngurumo ya mataifa
Ndiyo. Kumbe mataifa kama vile Kenya.
wananguruma kama ngurumo ya maji mengi.
Asante, tulia pale. Kwa hivyo hizi falme zinatokea maeneo yaliyo na watu wengi katika mataifa, densely populated areas. Yaani falme za dunia zinatokea duniani, na hizi falme zinatokea maeneo yaliyo na watu wengi na zinateka dunia mzima. Ukiangalia Ufunuo 17:15 itakuonyesha kwamba ni falme ambayo zilipoanza kutawala ni falme ambazo zilifikia mahali pa kuteka dunia mzima na kutawala dunia mzima. 17:15
17:15 inasema, kisha kaniambia, yale maji uliyoyaona, yale maji uliyoyaona hapo aketipo yule kahaba ni jamaa na makutano na mataifa na lugha.
yale hapo, malizia. Ndiyo, jamaa, makutano, mataifa. Unaona mataifa inakamatwa na lugha za dunia zinakamatwa na falme hizi. Sasa ufalme wa kwanza ambao uliamua kutawala dunia, unajua ni ufalme gani?
Swali
Ufalme wa kwanza kutawala dunia unafananishwa na simba kama vile tumesikia. Sasa simba ni nani?
kweli.
Nipe Yeremia 4 anza mstari wa 6 mpaka wa 7.
Kitabu cha Yeremia 4:6
Tunaangalia, je, mnyama wa kwanza ama ufalme wa kwanza kutawala dunia ambao unafananishwa na simba, je, ufalme huu unasimamia nini? Ni ufalme gani huu ambao unafananishwa na simba? Mtumishi,
inasema, twekeni bendera kuelekea Zayuni, kimbieni mpate kuwa salama, msikawie, kwa maana nitaleta mabaya toka kaskazini
twende soma. Ndiyo, Bwana akasema ataleta mabaya kutoka upande wa kaskazini.
na maangamivu makuu.
Twende.
Simba ametoka katika kichaka chake.
Kumbe simba anatoka maeneo ya kaskazini na simba ndiye anayeleta maangamifu. Bwana analeta maangamifu akitumia simba, na simba ametoka katika kichaka chake na anatoka upande wa kaskazini. Malizia,
Inasema ndiye aangamizaye mataifa, ameanza kushika njia, ametoka katika mahali pake ili aifanye nchi yako kuwa ukiwa.
soma. Ndiyo. Tulia. Kwa hivyo ufalme ambao unafananishwa na simba ni ufalme ambao unatoka upande wa kaskazini na unaangamiza mataifa, na watu ambao wanaambiwa jadhari na simba ni Sayuni ama watu wa Mungu Israeli. Wanaambiwa jadhari na simba, maana simba anakuja na simba anaangamiza mataifa. Mtumishi, sasa simba ni ufalme gani?
Naam,
Maana ni simba anatoka upande gani? Wa kaskazini.
kaskazini.
Ni ufalme gani ambao unatoka upande wa kaskazini unafananishwa na simba? 25:9 kitabu cha Yeremia.
Yeremia 25:9, maandiko matakatifu kwa kalamu ya Yeremia.
Ubarikiwe.
Maandiko inasema hivi, inasema angalieni, nitapeleka watu na kuzitwaa jamaa zote za upande wa kaskazini.
Safi mwalimu wangu. Nini? Za yani watu wa upande wa kaskazini wanaofananishwa na simba. Twende
Inasema jamaa zote za upande wa kaskazini, asema Bwana, nami nitatuma ujumbe kwa Nebukadneza, nitatuma ujumbe kwa Nebukadneza mfalme wa Babeli.
malizia. Nani? Ndiyo. Okay. Kumbe simba ni jamaa ama taifa la kutoka upande wa kaskazini ambalo linaitwa taifa la Babeli. Mwenye kutawala taifa hilo anaitwa Nebukadneza.
Nebukadneza.
Kwa hivyo ufalme wa kwanza unaonekana ukitokea upande wa kaskazini ni ufalme wa Babeli. Lakini ufalme wa Babeli, mtumishi, ambao unatoka upande wa kaskazini, tunataka tuulize maandiko, je, ni ufalme gani uliamua utakuwa upande wa kaskazini?
Naam.
Ama ni nani alisema ataweka ufalme wake upande wa kaskazini? Nipe Isaya 14:12.
Kitabu cha Isaia 14:12, maandiko matakatifu yanasema.
Unajua mwalimu, shetani alianza kuteka dunia kitambo tu, na hata watu wa dunia na hata watu wa dini hawajafahamu hili ya kwamba shetani alianza kuteka dunia kitambo.
Naam. Zamani kweli.
Shetani alikuwa na ajenda tano na alisema ataketi wapi? Hebu sikiza kwa makini. Hii serikali inaonekana upande wa kaskazini, na jana nikakwambia kwamba shetani hata yeye alisema ako na kiti na ataketi upande wa kaskazini. Siusikie andiko
Inasema jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni,
hiyo, ni Isaya 12 14:12 mpaka 14. Twende.
jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni,
Shetani ndiye alianguka kutoka mbinguni. Swende.
mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe ulioangusha mataifa.
Mwana wa asubuhi, ewe shetani ndiye anakusudia kuangusha mataifa, akianza na taifa la Babeli. Twende.
Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu.
Nini? Soma. Kumbe shetani Hako na kiti, na akasema atainua kiti chake juu kuliko nyota za Mungu.
Juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano
Bwana akasema Lucifer ama shetani ataketi juu ya mlima wa mkutano za
katika pande za mwisho za kaskazini.
unaona. Kwa hivyo shetani alisema ataketi katika mlima wa mkutano. Tumeona mlima ni kanisa, na shetani akasema atafaulu kuketi kanisani na ataketi upande wa kaskazini. Kwa hivyo shetani ili afikie mahali pa kuteka masuala ya kidini ama masuala ya ibada na masuala ya kiserikali ama ya kisiasa, alisema ako na kiti. Maana ya kiti, Zaburi 103 na mstari wake ni wa 19. Hebu sikiza.
Zaburi 103:19.
Sikiza, shetani alisema kiti chake ako nacho, na akasema kiti chake atakiweka upande wa kaskazini ili atawale masuala ya kidini na pia masuala ya kisiasa. Ndio maana shetani anakusudia kuteka wafalme wa dunia na anakusudia pia kuteka watu wa dini. Soma andiko
Kitabu cha Psalms 103:19 inasema, Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni,
inasema wapi? Kwa hivyo Bwana ako na kiti chake, tena ni kiti cha enzi, na kiko wapi?
mbinguni, na ufalme wake,
Soma. Kumbe kiti maana yake ni nini?
ufalme inasema, na ufalme wake unavitawala vitu vyote.
Malizia. Una kumbe shetani naye alisema ako na kiti, ufalme wake, na ufalme wake akasema ataka upande wa kaskazini, na ufalme wa kwanza dunia hii kutawala dunia ulikuwa ni ufalme wa Babeli, na ufalme wa Babeli ukaamua kutokea upande wa kaskazini mahali shetani aliweka kiti. Kumbe shetani akaamua kuteka serikali ya kwanza kwanza kutawala dunia, serikali ya Babeli. Serikali ya Babeli, nani mwanzilishi wake? Nipe kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo ukinipa 10 na mstari wake ni wa 8. Hebu sikiza.
18 kitabu cha Mwanzo tunasoma Biblia inasema,
Nani mwanzilishi wa ufalme wa Babeli? Na ufalme wa Babeli ambao maandiko anasema shetani aliamua kuteka ufalme wa Babeli. Maana ufalme wa Babeli ulionekana ukitokea mahali ama upande wa kaskazini, mahali shetani alisema ataweka kiti chake na akasema ataweka dunia hii. Soma maandiko.
inasema Kushi akamzaa Nimrodi.
Kushi alikuwa ni mtoto wa Ham. Ham alikuwa ni mtoto wa Nuhu. Kwa hivyo maandiko yanasema Kushi akamzaa nani?
Kushi akamzaa Nimrodi.
Malizia.
Nimrodi akaanza kuwa mtu hodari katika nchi.
Twende
Alikuwa hodari kuwinda wanyama mbele za Bwana.
Mwanzo.
Kwa hiyo watu hunena kama Nimrodi hodari wa kuwinda wanyama mbele za Bwana.
Ndiyo. Twende Mwanzo wa ufalme wa Nimrodi.
Mwanzo wa ufalme wake ulikuwa Babeli.
Okay. Kumbe mwanzilishi wa ufalme wa Babeli alikuwa ni mtu alikuwa anaitwa Nimrodi. Kwa hivyo ufalme wa kwanza ni ufalme wa Babeli ambao unafananishwa na mnyama anaitwa aje?
Simba.
Simba. Na simba ako na mabawa. Je, mabawa inasimamia nini? Mabawa inasimamia nini? Kitabu gani unataka kwenda?
Kitabu cha Habakuk
Haya, nisomee 2 ama ni 1, nipe mstari wa 6.
1 mstari wake wa 6
Kitabu cha Habakuki.
inasema kwa maana angalieni naondokesha Wakalidayo, taifa lile kali lenye haraka kupita kiasi,
Ndiyo. Wakalidayo ni wa Babeli, na Babeli ni taifa kali na wako na haraka kupita kiasi.
wapitao katika dunia ili wamiliki makao yasiyo yao.
Twende, endelea.
Hao ni watu wa kutisha sana,
Hao wa Babeli ni watu wa kutisha sana.
wa kuogofya sana.
Twende,
Hukumu yao na ukuu wao hutoka katika nafsi zao wenyewe.
endelea.
Farasi wao ni wepesi kuliko chui, ni wakali kuliko mbwa mwitu wa jioni.
Ndiyo, soma.
Na wapanda farasi wao hujitapa, naam, wapanda farasi wao watoka mbali sana.
Ne, ndiyo, ndiyo,
Maandiko inasema huruka, huruka kama tai afanyaye haraka ale.
ndiyo. Kumbe mabawa ya tai inasimamia haraka ya kuteka dunia, kama vile tai anaenda kwa haraka kuteka, kama vile kifaranga ama kuku anapotaka kuteka kitu ili aende kule, anateka kwa haraka, yani spidi ambayo anatoka kule juu kuja chini, anakuja na haraka zaidi. Na hivyo mabawa ya tai inasimamia haraka ya taifa la Babeli, jinsi walivyoteka dunia, mtumishi.
Naam.
Na taifa la Babeli mwanzilishi wake tumeona ni Nimrodi. Nimrodi kaanzisha serikali ya Babeli kwa njia gani? Mwanzo 11 anza 1.
Kitabu cha Mwanzo 11 aya yake ni ya kwanza.
Kwa hivyo taifa la Babeli linafananishwa na mnyama anaitwa simba. Na ukienda hiyo ni Danieli 7, lakini ukienda katika Danieli 2 utaona pia serikali ya Babeli inafananishwa Na kichwa cha dhahabu. Tutaenda pale, soma kwanza,
Inasema hivi, Mwanzo 11 yake ni ya kwanza.
twende
Inasema nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja.
soma.
Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki,
Watu walipoenda pande za mashariki
waliiona nchi tambarare katika nchi ya Shinari,
wakaona nchi ambayo ni tambarare katika nchi ya Shinari.
wakakaa huko, wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto.
Ndiyo kitu gani? Na wakaamua watatengeneza matofali wayachome moto.
Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa.
Twende soma
Maandiko inasema wakasema, haya na tujijengee mji na mnara,
nini? Na wakasema tunataka kujijengea mji wetu na mnara,
na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina.
twende tujifanyie nini?
Jina.
Unaona, kumbe hawa Babeli waliamua kujifanyia jina lao ili wakatae jina la Bwana, maana waliamua kukataa sauti ya Bwana. Kumbuka Bwana alikuwa amesema ya kwamba watu wazane na watanyike usoni pa dunia, na akawaambia wakati wataona rainbow, ambayo kwa lugha ya Kimeru wanasema ni mkunga mbura, yaani wakiona mkunga mbura watajua kwamba Mungu hataangamiza dunia tena na maji. Kwa hivyo asikuwe na wasiwasi. Lakini wakasema hapana, Mungu anaweza kuwa mkatili, wacha tujenge mnara na kilele chake kifike hata mbinguni. Mungu akifikiria kuangamiza dunia tena, atatupata tunaingia mbinguni tukitumia njia ya shortcut. Na hivyo ndio watu wengi wanataka kuingia mbinguni kwa njia ya shortcut. Wanasema imani ni imani, kanisa ni kanisa, dini ni dini, bora sisi wote tuende mbinguni. Lakini wengine wanataka kutumia njia za shortcut, hawataki kufuata vile Bwana anasema. Hawa wakakataa sauti ya Bwana, wakasema wanataka kujifanyia jina. Kwa hivyo ukiona mtu yeyote anataka kukataa vile Mungu anasema katika neno lake, anataka kujifanyia jina lake, hataki jina la Bwana vile Bwana anasema. Sasa wakasema anajifanyia jina na watafanya kilele cha mnara uende mpaka mbinguni ili wajifanyie jina lao, wakiongozwa na Nimrodi, kiongozi wa kwanza aliyeamua kwenda kinyume cha Mungu duniani, akaanzisha serikali ya Babeli. Na serikali ya Babeli walipojenga ule mnara, sikia vile kulienda,
Inasema wakasema, haya na tujijengee mji na mnara, na kilele chake kifike mbinguni.
inasema Unajua ni mapenzi ya shetani watu wakae katika miji, lakini si mpango wa Mungu watu wakae katika miji. Na ndio maana unaona ghadhabu ya Mungu kwanza inaanzanga katika miji. Sijui kama mtumishi umekusudia katika Biblia kuna mji ambao uliangamizwa unaitwa aje? Sodoma na Gomora.
Na Gomora.
Hii pia Mungu aliangusha. Kwa hivyo miji haikuangi ni mpango wa Mungu sana watu wakae mahali pamoja wamejazana, hapana, si mpango wa Mungu. Lakini mpango wa shetani ni kufanya watu wafikirie kwamba mijini ndio kuzuri, wasikae mashambani. Mpango wa Mungu ilikuwa ni kwamba watu wakae mashambani, mahali wanaweza lima, wanaweza lima chakula chao. Haya mambo tutakuja kuangalia kwa undani zaidi mtumishi.
Kweli
Kwa hivyo hata sisi ambao tunaishi mijini tunafaa kuwa tayari tuko na mahali mashambani tunaweza kulima mtumishi, maana kinaenda kuumana, tunaenda kutorokea huko, si mijini mtumishi, mashambani.
kweli, mashambani.
Sasa mtumishi, sasa mji wa Babeli ukajengwa, watu wajazane mahali pamoja, wasitawanyike usoni pa dunia,
Naam, pamoja katika mnara.
wajazane pale katika mnara. Sasa maandiko yanaendelea kusema nini kikafanyika?
Inasema waliokuwa wakiujenga wanadamu inasema hivi, samahani, inasema tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote,
Kwa hivyo wakutaka kutawanyika usoni pa dunia kama vile Mungu alivyosema, walitaka kukaa mahali pamoja.
alivyosema.
Sasa wakati walifanya hivyo, Mungu alifanya nini? Nipe mstari wa 7.
Inasema hivi mstari wa 7, inasema haya na tushuke huko
Barikiwa. Sasa Bwana akasema na tushuke.
huko,
Ukisikia mtu akisema na tu, sinamaanisha ni zaidi ya mmoja, Kwa hivyo waliokuwa wanasema Bwana aliposema alisema na tushuke.
ni zaidi ya mmoja. Inasema na tushuke huko
Kwa hivyo alikuwa ni zaidi ya mmoja, wakasema na tushuke huko.
tuwachafulie usemi wao, ili wasisikilizane maneno wao kwa wao.
Ndio malizia.
Inasema basi Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi yote, wakaacha kujenga ule mji.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa sababu hiyo jina lake likaitwa Babeli,
Kwa sababu hiyo kumbe kuliitwa Babeli kwa sababu gani? Malizia andiko.
maana hapo ndipo Bwana alipoichafua lugha ya dunia yote.
Kwa hivyo tunapozungumzia Babeli tunazungumzia mchafuko. Kwa hivyo Babeli ya kwanza ilikuwa ni mchafuko wa lugha. Walijenga mnara mkubwa tu ukaenda mpaka mbinguni, ili uelekee mpaka mbinguni. Naye Bwana Akaamua kuwatawanya watu waende mpaka usoni pa dunia, na akaamua kuchafua lugha ili watawanyike. Sasa lugha alianza kuchafua kwa njia gani? Unajua siku ya leo ndio maana watu wako na lugha tofauti tofauti. Watu walikuwa wanaongea lugha moja na usemi lakini leo watu wako na lugha tofauti tofauti.
Mmoja
Nini kikafanyika? Sasa Bwana alipochafua lugha ili watu watawanyike, ilifanyika hivi, ikawa kama hapo mtu mmoja ameanza kuongea lugha kama vile ya Kikamba, akisema wati ndata, anasikia mwenzake amesema neza, unaona huyu ni Mkamba mwenzangu, tunaelewana lugha. Hawa wanashikana mkono, wanaenda pande ile, wanaenda kuzalia na huko. Mwingine anasema nati ya murume ni kwea nobui mbui kabisa. Anaona huyu ni mumere mwenzangu, wanashikana mkono, wanafanya nini?
wanachomoka.
Wanachomoka, wanaenda kuzalia na huko, wanaendelea kujaza dunia. Mwingine anasema na kivono mbiandi, anaona huyu ni Mkisii mwenzangu, tunaelewana lugha, wanashikana mkono, wanaenda kuzalia na huko.
Kweli
Omera wachanango berainya, unaona huyu ni Mjaluo mwenzangu, anaenda huko Kisumu pale Lake Victoria.
kweli kweli, wanaanguka Oyugis.
Alafu mwingine anasema kwa natia ni kwega, anaona hiyo tunaelewa lugha, wanaenda na huko, anaenda kuzania na huko. Kwa hiyo how are you?
Kweli,
I'm fine. Na huyu tunaelewa lugha, tunaelewana lugha, wanaenda kuzania na huko
wanaenda huko. Mwingine anasema Bonju, wanaanguka huko Ufaransa.
kabisa.
Kweli.
Sasa hivyo ndivyo ilivyokuwa. Sasa watu wakawa waelewani lugha.
Lugha
Sasa hivyo ndivyo ilivyoanza. Lakini serikali ya Babeli iko na mambo ya ajabu ambayo shetani aliiteka. Na kabla tujaangalia mambo hayo, unajua maandiko yanasema katika kitabu cha Wakorintho wa pili 13:1 inasema kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu jambo lidhibitike. Na hivyo lazima tudhibitisha kwamba serikali ya Babeli kwa mara ya pili ndiyo serikali ya kwanza kutawala dunia. Mungu akitaka kudhibitisha jambo ni la kweli, aleti ushahidi mmoja, analeta ushahidi zaidi ya mmoja.
moja
Kwa mfano alileta ushahidi wa kwanza, tumeona ushahidi wa kwanza katika kitabu cha Danieli 7. Lakini ukirudi kitabu cha Danieli 2 utapata ya kwamba Danieli pia kuna ndoto ambayo alitafsiri, na ile ndoto haikupewa Danieli, ilikuwa imepewa mtu mwingine, yule mtu mwingine awe shahidi wa pili vile historia ya dunia itakavyokuwa. Na ufalme wa kwanza ni gani utakaotawala dunia, ufalme wa pili ni gani? Na hivyo ukienda Danieli 2 utapata kwamba mfalme alikuwa anaitwa Nebukadneza, mfalme wa Babeli, aliota ndoto, na ndoto ambayo aliota aliyekuja kutafsiri alikuwa anaitwa Danieli. Danieli alipokuja kutafsiri akasema hivi, nipe Danieli 2, nipe mstari wake wa 36. Sanamu ambayo alionyeshwa mfalme Nebukadneza ilikuwa ni sanamu ya dhahabu safi kabisa, sanamu.
2:36 kitabu cha Danieli.
Barikiwa.
Maandiko inasema hivi, 2:36, nasoma maandiko matakatifu.
Inasema ndiyo.
Hii ndiyo ile ndoto,
Sasa Danieli akamwambia mfalme Nebukadneza, hii ndiyo ile ndoto,
nasi tutaihubiri tafsiri yake mbele ya mfalme.
twende na ujue ile ndoto ambayo mfalme Nebukadneza aliota ilikuwa ni sanamu kubwa sana ambayo ilikuwa kichwa cha dhahabu, kifua na mikono ya fedha.
Wewe e mfalme.
Hiyo utaenda kusoma Danieli 2 kuanzia mstari wa 28 kwa sababu ya muda. Sasa kichwa ni cha dhahabu, kifua na mikono ni ya fedha, tumbo na kiuno cha shaba, miguu ya chuma, na nyayo za miguu ilikuwa ni nusu chuma na nusu udongo. Sasa alipoona Danieli akakuja akamtafsiria ndoto akamwambia nini? Soma andiko msomaji.
Hii inasema hivi, wewe e mfalme, mfalme wa wafalme, na Mungu wa mbinguni amekupa ufalme na uwezo na nguvu na utukufu, na kila mahali wakaapo wanadamu, wanyama wa kondeni na ndege wa angani, amewatia mkononi mwako, naye amekumilikisha juu ya hao wote.
Ndiyo. Wewe ni mfalme wa falme. Ndiyo. Ndiyo. Soma. Ndiyo. Amekumilikisha juu ya wote
Wewe, maandiko inasema wewe
wewe Nebukadneza mfalme.
ukichwa kile cha dhahabu
Kwa hivyo kichwa cha dhahabu kikao kinasimamia ufalme uliotawaliwa na mfalme Nebukadneza.
wa Babeli.
Malizia andiko.
Inasema na baada ya zamani zako
Baada ya zamani za Nebukadneza mfalme wa Babeli,
utainuka ufalme mwingine mdogo kuliko wewe.
kumbe ufalme wa kwanza ufalme wa kichwa cha dhahabu, ufalme wa pili ni ufalme wa kifua na mikono ya fedha, Ufalme mwingine mdogo kuliko ufalme wa Babeli. Twende.
Inasema na ufalme mwingine wa tatu wa shaba utakaoitawala dunia yote
Ndiyo, wa shaba. Kwa hivyo hizi falme ni falme ambazo zilikuwa zitawala dunia mzima.
nzima.
Ufalme wa tatu wa shaba. Malizia andiko.
Inasema na ufalme wa nne utakuwa na nguvu mfano wa chuma.
Kwa hivyo ufalme wa nne ni miguu ya chuma, ni ufalme ulio na nguvu mfano wa juu.
Wa chuma.
Lakini ufalme wa mwisho kwa dunia hautakuwa ni ufalme mmoja unaotawaliwa na mfalme mmoja, hapana. Yaani si ufalme ambao unatawaliwa na mfalme mmoja peke yake, hapana. Ukisoma mstari wake wa 40 na ngapi?
41.
Twende.
Inasema na kama vile ulivyoziona hizo nyayo za miguu.
Sasa pale chini kuna nyayo za miguu. Maandiko anasema
Inasema na vidole vyake kuwa nusu udongo wa mfinyanzi na nusu chuma.
ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Ufalme ule utakuwa ufalme uliogawanyika.
Kwa hivyo